Wao mkali wa kuendelea na mgomo hadi baraza la magavana na wizara ya afya itakapokubali kutekeleza matakwa yao. Nao matabibu kupitia muungano wao wameendelea na maandamano yao ya kila Jumanne jijini Nairobi kama njia ya kushinikiza serikali kutilia maanani matakwa yao. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Hatima ya mgomo wa madaktari bado haijulikani. Madaktari wameshikilia msimamo wao mkali wa kuendelea na mgomo wao wakisema hawajakataa kurudi kazini, ila ni serikali imekataa kuwasikiza na kutekeleza matakwa yao.
But more importantly, that we are not being rigid. For example, we have a court order telling them to pay our 3.5 billion debt in 60 days.
60 days.
We've agreed to be take it in 3 years. What more flexible can we go? The CBSS intern should be posted in 30 days. We have been out for 1 year. We have been flexible beyond measure.
Mahakama imewaidhinisha madaktari kushirikishwa katika utekelezaji wa masharti yaliyopo katika mkataba unaowashinikiza kurudi kazini.
And we could not change a comma or a dot in the document. Now that the judge has said that we have an open-ended discussions or negotiations and mediations, it means that these talks must encompass everything and we must all be in goodwill with an aim to get a result.
Nao matabibu kupitia muungano wao Jumanne wameandamana jijini Nairobi kushinikiza serikali kutekeleza matakwa yao.
Serikali lazima ilipe deni ndipo tuweze kurudi kazini. Lingine ni kwamba tuko hapa kukemea unyanyapaa na ile ambaye ni discrimination ya UHC staff.
Matabibu wenye ghadhabu wameshutumu serikali kwa kukosa kutilia maanani maslahi ya wahudumu wa afya.
Sisi tunashindwa hata kulipia huduma ya afya ambayo sisi tunapeana. Tuna mwenzetu ambaye aliweza kupata ile ugonjwa ya kifua kikuu akiwa kazini na alishindwa kabisa kwa hospitali ya kibinafsi, kwa sababu hapo ndio angepata nafuu. Alishindwa kulipa kwa sababu hakuwa na bima pale Kajiado.
Tarehe 5 Mei, wauguzi walitoa ilani ya wiki moja ya mgomo kuwa watajumuika na wahudumu wengine wa afya katika kususia kazi endapo hawatasikizwa na tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC.
We are only giving the ministry and the SRC one more week.
If you don't agree in the negotiations that this matter has to be determined in the court, it doesn't mean we'll go back to work as we wait. It means we'll be at home and wait while the court deliberates on it.
Hatima ya mgomo wa madaktari huenda ikabainika Jumatano baada ya mikutano mingine na wahusika kutoka pande zote. Kufikia leo bado suluhu haijapatikana. Madaktari wameingia siku ya 55 ya migomo yao, nao matabibu wakiingia